Well, hope wote tunafahamu kwamba siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 5 kulikuwa ni siku kuu ama siku ya wakina mama, ya mama duniani. Unajua hizi siku zimetofautiana. Kuna wengi sana wameshindwa kutofautisha kati siku ya wanawake duniani na ya wamama duniani, na hii hata kwenye baadhi ya posti nyingi unakuta mtu sasa, mbona ana wish as if ni Happy Women's Day wakati ni Happy Mother's Day na vitu vingine kama hivyo. Hapa ni moja kwa moja kinachotakiwa kufanya ni kwamba yani yule mama yako ndio mwenye siku yake, yani yule mama yako mzazi, lakini hata mlezi, of course yule ambaye wewe kwa namna moja ama nyingine unajivunia kwamba bila ya yeye wala usingekuwepo. Wengine mama zao walifariki, wengine ikawa hivyo tena wakalelewa na walezi, lakini vile vile naye ni mama yake. Hivyo watu wengi walifanya hivyo, lakini wengi wakaikompea na kama siku ya wanawake duniani na vitu vingine kama hivyo, eti mtu anamuishi mpenzi wake kwamba Happy Mama's Day. Jamani jamani, kwamba huyo ndo mama yako, mpenzi wako ndo mama yako. Anyway, sasa watu wengi sana waliitumia ile siku kwa kuwaposti mama zao. Of course mimi nimejionea mengi, hata wale ambao nilikuwa siwafahamu mama zao nimeweza kuwaona, kwa sababu kila sehemu walichafuka mamas, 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 Instagram, WhatsApp, sijui wapi, na sehemu nyingi nyingi, picha nyingi za mamas ndo zilisambaa. Well, ni inapendeza siku moja moja kufanya kitu kama hiki. Sasa issue ni kwamba watu wengi sana walifanya hivyo, waliwaposti wazazi wao na kuandika maneno mazuri kuhusiana na wazazi wao, lakini kubwa kuliko ni Diamond Platnumz na yeye kile alichofanya kwa mama yake, amemwandikia ujumbe kuntu na konki na unaogusa, yani so touchable. Of course kama unavyofahamu Diamond hakuna kitu ambacho anakipenda au hakuna kitu ambacho kinampa furaha na amani hapa ulimwenguni kama mama yake, na always huwa anapenda sana furaha ya mama yake, na ndio maana huwezi hata akakaa muda mrefu bila kumsikia akimtajataja mama yake. Of course mama yake anaamini kwamba bila ya yeye wala asingeweza kufika hapo, na ni ukweli kabisa usiopingika kwamba mama yake ndo amefight na yeye kwa namna moja ama nyingine, yani amefight sana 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 na yeye mpaka kufikia hapa, na ndio maana hata muda mwingine mama Diamond naye akimuelezea mtoto wake utatamani kulia na kusema kwamba da, kumbe hawa watu wamepitia mengi, wamehustle, wamestruggle mpaka kufikia hapa. Mpaka watu wengine wanamwambiaga mama Diamond, bana jidai, kula bata ndio wakati wako, umefanya vingi, yani umemsupport mwanao sana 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 sana, na umekipalilia kile kipaji chake, dua nyingi sana mmeziomba mpaka kufikia hapo. Hivyo usisikilize maneno ya watu wengine, wewe kula bata, kwa sababu mwanao amefikia hapo ambapo hivyo yani amefikia. Alafu vile vile naye pia ni jitihada zako mzazi kwa namna moja ama nyingine. Kama unavyofahamu kwamba Diamond amelelewa na sana sana ni mkono mmoja ama kidole kimoja ambayo namzungumzia mama, baba wala hakuwa kivile sana kwenye maisha yake. Anyway, Diamond Platnumz katika hii siku aliposti picha ya mama fulani hivi kama wa Kihindi akiwa amembeba mtoto mgongoni, alafu huku juu anafanya kazi ya kubeba matofali, yani kama ni kibarua fulani hivi anakifanya kuyachukua yale matofali kuyapeleka sehemu nyingine, ni kama kibarua fulani, alafu nyuma huku kambeba mtoto. Sasa hebu just imagine hayo matofali yangemwangukia huyo mtoto ama ni vipi? Anapo ameshindwa sasa, maana mtoto mdogo hauwezi ukamweka sehemu, watoto wengine ni wasumbufu, unaweza ukamweka sehemu, kumbe ndio vile yani akafanya utundu mpaka yule uliyomwachia akajuta au akamfanya kitu kibaya. Kwa hiyo unajikuta tu inabidi umbebe. Jamani, mama, mama, acha kabisa itwe mama. Anyway, Diamond Platnumz akaandika Happy Mother's Day to all the mothers around the world. Asante mama yangu Mama Dangote kwa kunizaa na kunilea. Asante mama wa watoto zangu kwa baraka ya watoto. Mwenyezi Mungu awajalie kila lenye kheri, lakini pia azilaze pema peponi roho za wamama wote ambao wametangulia. Tafadhali kama unampenda mama yako andika I love you mom. Sijui umemwelewa Diamond. Hapa kitu kikubwa ambacho amekisema kingine, akatoa ile asante na pongezi, lakini vile vile hata kuwawishi wale wa mama wa watoto zake. Unajua kabisa kama Diamond amezaa na wamama hao watatu, mmoja kampatia watoto wawili, mmoja kampatia mtoto mmoja na mwingine mtoto mmoja, akiwa na idadi ya watoto wanne. Of course hata yeye pia huwa anapenda sana kuwawish kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka hata siku ya wanawake duniani, I mean, aliwaposti wale wa mama wote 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 wote, lakini vile vile na mtoto wake Tiffah, kuona kwamba ni wanawake wake wa nguvu kwa namna moja ama nyingine waliompa heshima. Sasa hapa amekuja kuwapa asante ama kuwashukuru hata wale mama wa watoto zake. Hapa kuna Zari, bana mama lao Zari, alafu kuna nani huyu?
Kuna Hamisa Mobetto, lakini kuna Tanasha Donna Oketch. Hawa wote ni mama watoto zake. Nilitegemea kwamba kuona comment za hawa wazazi wa watoto wa Diamond, lakini unaona kabisa kwamba hakuna hata mmoja aliyekuja kucomment. Wema Sepetu kipindi kile yeye kwa upande wake alicomment kwa kweli. Sasa kwa hapa nimeona ukimya kidogo kwa sababu hii haimuhusu, ila hii inahusu zaidi kwa sababu ile ilikuwa ni ya wanawake ndo akaweka hadi ma ex. Hii sasa inawahusu wale wa mama wa watoto waliozaa na Diamond. Hivyo tungetegemea kuona pale comment ya Zari, kwa kuwa sasa hivi Zari na Mondi wako sawa sawa hivi fulani hivi. Ningetegemea kuona comment ya Tanasha, lakini ya Hamisa Mobetto, lakini kwenye comment kumelala kabisa. Anyway, ndo hivi akasema kama unampenda mama yako basi andika neno la I love you mom. Lakini vile vile kwa wale ambao mama zao wametangulia mbele za haki, basi amemwomba Mwenyezi Mungu pia zilaze pema roho za wamama wote hao ambao walitangulia mbele za haki. Sasa comment zikawa nyingi nyingi sana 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 kuhusiana na hii issue. Nimecheka hapa Katarina wa Karatu alivyosema asante, nimeitikia kwa niaba yao, najua hawajibu. Mimi mwenyewe sijapostiwa popote, acha nijiliwaze zangu. Oi, of course hii, yani kwamba hapa Diamond kajimaliza kweli, lakini sijaona hata comment ya mzazi mwenzake hata mmoja. Ndio maana hapa Katarina akasema asante, nimeitikia kwa niaba yao, najua hawajibu. Na ni kweli hawajajibu. Wengi sana wamecomment hapa. Huyu Mkubwa Fella akasema asante, huyu MC Garab akasema sasa tofali likishuka hapo nyuma sasa itakuwaje? Of course ukiangalia vizuri hiyo picha unaona kabisa kwamba kwa bahati mbaya huyo mama ameteleza kidogo, mikono imeteleza kidogo, alafu tofali bahati mbaya likamwangukia mtoto. Da. Sidhani, yani sitaki kujua kwamba huyo mama ataumia kiasi gani, kwa sababu hizo zote effort anazifanya, anafanya hivyo vibarua vya kubeba matofali kwa sababu ya mtoto wake huyo aliyeko mgongoni, kwamba apate maisha mazuri. Ni kwamba apate pesa ya kumlisha, apate hela hivyo ya kulipia pango la nyumba, alafu leo hii hilo tofali hilo hilo ambalo alibeba kwa ajili ya kupata kipato amsaidie mtoto wake, alafu ndo linakuja kumuumiza ama kumuua. Unajua, so mama jamani, mama ni mama. Hehe. Aha. Anyway, iko hivyo. Sasa huyu mwingine akaandika laaniwe anayemdharau mama yake, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Well, hii ni jambo jema sana kwa Diamond alivyomuishi mama yake kwa namna moja ama nyingine. Amemshukuru kwa kumlea, amemshukuru kwa kumleta duniani. Hivyo yani inapendeza kwa kweli, na wengi sana nimeona huku wanawawishi mama zao, lakini ndio hivyo sasa, isiwe upendo wa mitandaoni. Tunajua bana, kuna mwingine anamposti mama yake ili tu aweze kuona, watu waweze kuona kwamba kumbe mama yako ndo huyu. Kumbe ndo hivyo, kumbe huko nyumbani au kwa namna moja ama nyingine hauna mawasiliano mazuri na huyo mama ambaye umemposti, au hata huko umefanikiwa wewe, hata zile pesa za matumizi haumtumii mama yako kumsaidia. Mama anakupigia simu kwamba mwanangu, huko biashara yangu imekwama, mwanangu hivi na hivi, anakuambia mama bana nini nini, mambo mengi, sio shida nyingi, lakini kumbe una kile chochote ambacho unashindwa kumsaidia hata mama yako. Kumbuka, bila ya yeye, bila juhudi zake, bila yani bila kuitoa, yani light kama angeutoa huo ujauzito wako, sidhani kama ungekuwa duniani na ungefikia hapo ulipo leo. Of course mama ni kama mzazi, ni kama Mungu wako wa pili, I can say it. Yani kwamba you have to respect, yani unatakiwa kumheshimu sana, yani unatakiwa kumheshimu, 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 kumheshimu mpaka basi. Kwa ndo hivyo bana, kuna wengine usikute wameposti tu hapo ili wengine wawaone, lakini hata yale matunzo, hata kuwasaidia, hata zile salamu, unajikuta mtu mnakaa wiki, wiki mbili, mwezi, hata kumpa hai mama yako kwamba mama vipi huko, kwa sababu najua kabisa matured wengi au watu wengi sana sasa hivi hawaishi na wazazi wao. Yani wakijikuta tu wamefikia stage fulani hivi hawataki tena maisha ya kubanabana, wanakuwa wanajitegemea wenyewe. Sasa ile kutoka kujitegemea, kujiona tayari unaweza kufanya hiki na hiki na hiki, basi unamsahau hata yule mama yake ambaye amekupa wewe nguvu, amekupa wewe moyo wa kufikia mpaka hapo ulipo jamani. Iko hivyo sasa. Yeye kwa upande wake Diamond amefanya hivyo, lakini kuna wasanii wengine, mastaa wengi wengine wengi wengi nao wameposti wazazi wao, kama Elizabeth Michael hapa ameposti picha yake yeye akiwa na mama yake, mama yake akiwa amembeba hivyo kwa mdogo. Kuna nani? Kuna Zamaradi Mketema kamposti mama yake, lakini maskini wa Mungu ya mama yake tayari ameshatangulia mbele za haki, akaandika Happy Mother's Day to my beautiful mom in heaven, yani ni kwamba hivyo yani. Lakini Hamisa Mobetto naye amemposti pale akiwa yeye na mama yake kama anadeka fulani hivi, akaandika heri ya sikukuu ya mama wote duniani, tunawapenda, tunawathamini, tunawalinda, tunamshukuru Mungu kwa kuwapa nguvu mama wote, maana kuumbwa kwao ndio thamani ya kupata karama ya uzazi kwa viumbe hai aina ya binadamu. Tumebarikiwa sana wa mama Kwako wewe kijana, mpe thamani kubwa mama yako, mama mtoto wako, na mwanamke unayetamani akupatie mtoto pia, na hata anayetamani kuwa mama. Well, hapa nimependa ujumbe wa Hamisa Mobetto kwamba kwako wewe kijana, mpe thamani kubwa mama yako, mama wa mtoto wako, na mwanamke unayetamani akupatie mtoto. Of course hao wote ni wa kuheshimu kwa sababu hao wote ni mama watarajiwa, wala hata kama sio wamama sasa hivi, ila ni wamama watarajiwa, kwa sababu inafikia kipindi lazima na wao wataitwa wamama. Mwanamke yeyote ni mama. Well, labda tu ni ile tofauti hapa ni kwamba hana mtoto kwa hawezi kuitwa mama, ila anaweza akaitwa mama na vitu vingine kama hivyo. Heshima ya mama, lile jina la mama linakuja kwa sababu ya yule mtoto ambaye uko naye. Anyway, sasa baada ya hayo yote, tukaja kuona jambo jingine kwamba mama yake Diamond Platnumz aliposti picha ya ni kama design fulani hivi, kama mtu wake wa karibu ama familia yake, yani mtu wa karibu na familia yake Diamond, ama kwa upande wa mama Diamond alifariki kwa sababu tu mama Dangote aliposti ile picha akiwa na yule jamaa, then akaandika akamwandikia pale R.I.P. Unajua sasa sielewi huyu ni nani. Sa baada ya hayo yote mama Diamond alikuja kuposti hii kwamba amepatwa na msiba, na inaonekana ni mtu mmoja wa karibu sana na familia hii ya Diamond, japo hakutoa maelezo kamili, I mean, kuhusu huo msiba, lakini issue ndio iko hivyo. Kwa kumbe kwa upande mwingine huku kuna msiba kwa upande wao Diamond Platnumz ama mama wa Diamond Platnumz, kwa sababu mtu mpaka kufikia stage ya kumpost na elekea ni mtu ambaye well alikuwa anamfahamu au wanafahamiana vizuri. Kwa issue ndo iko hivyo jamani. Mtazamo wako nini kuhusiana na hii habari? Je, wewe mwenzangu na mimi umemposti mama yako kwa upendo kabisa au umemposti ili watu fulani tu wamuone, ila hata yale zile pesa za matumizi, mawasiliano, unaona kama anakukera fulani hivyo wakati ndo mama yako? Anyway, kwako mtazamo wako ni nini? Nakupa huru ku drop comment yako, usahau kushare, ku like na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.